Karibu tena kwenye chaneli hii ya Kuchhi Recaps, na leo nakuletea mwendelezo wa historia kuhusiana na maisha ya Rambo, na hii ni sehemu ya 4. Baada ya kutoka kule Afghanistan kupigana na Waarabu na kuwashinda, Rambo alirudi Thailand na kuanzisha maisha yake. Akaanza kuishi kama mvuvi, kama mkamata nyoka, nyoka ambaye huwa anaenda kuwauza kwa watu ambao wanafanya michezo ya nyoka, na alikuwa na boti yake. Kwa hiyo sometime alikuwa anafanya kazi za kuvusha watu, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Siku moja akiwa zake Thailand anafanya ishu zake, kuna watu wanamfuata wakaanza kumwomba kuwa awapeleke Bama. Okay, kuhusiana na Bama, hawa ni madokta wa kimishinari wamekuja Thailand hapa wakiwa na lengo moja, wanataka kwenda Bama kuwasaidia wananchi ambao wanateswa na meja fulani hivi. Nchi ya Bama ipo kwenye matatizo ya kisiasa. Kuna meja ana jeshi lake, huyo meja anatesa wananchi, anabaka, anaua. Hawa askari wake hawajali umri wala jinsia, wao wanafanya ambacho wanakitaka kwa mtu yoyote, hawajali. Kwa hawa madokta wa kimishinari wamekuja wana lengo moja, wanataka kwenda kutoa msaada kule Bama, ila sasa inabidi Rambo atumie feri yake kuwavusha mpaka upande wa pili, na Rambo pekee ndio mtu ambaye anaweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu eneo zima pale Thailand wanamjua yeye ndio anafanya kazi ile kwa muda mrefu na feri yake. Rambo hakukubali, aliwakatalia wale watu na akawaambia yeye hataki kufanya kazi hiyo tena. Hata kama wangemlipa pesa kiasi kikubwa asingeweza kufanya kitu ambacho wanakitaka. Ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Rambo kuwapeleka sehemu ile, sababu alijua akiwapeleka hawa hawarudi wazima, aidha watakufa au watachukuliwa mateka. Rambo akiwa amekataa kuwapeleka wale watu, kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Sara anamfuata na kuanza kumbembeleza Rambo awapeleke, kwamba kule wanakoenda kule wanapeleka huduma za kijamii, wanapeleka madawa ili watu waweze kupona. Hata Rambo na yeye ni mtu kama hao wanaokufa. Leo Rambo baada ya kubembelezwa na Sara na kuambia ukweli, Rambo anakubaliana na Sara kuwapeleka hawa wamishonari. Wamishonari wanaanza safari, Rambo akiwa anaongoza kwenye boti yake. Rambo sio mtu wa kuongea sana, ni mkimya tu, yeye anafanya kazi yake ambayo anatakiwa kufanya. Wakiwa wanaelekea bado huko Bama, nyakati zilikuwa ni za usiku, wakiwa kwenye boti yao, kwa mbele yao kukaa kuna kuja boti ya maharamia. Wale maharamia wakasogea mpaka walipo, ila Rambo akawaambia wale wamishonari kuwa inameni chini, msiongee chochote na wala msionyeshe nyuso zenu. Yule mwanamke inabidi ajifunike sura asionekane kuwa ni mwanamke, maana wale maharamia wanaweza kumfanya kitu. Maharamia wanafika, Rambo anajisalimisha na kuanza kuzungumza nao. Wale maharamia walitaka hela, Rambo kweli alitaka kuwapa hela kama wanavyotaka, ila baada ya kumwona mwanamke mzungu wakamwomba yule mwanamke mzungu waondoke naye, alafu wao watawaacha waende zao. Wakazidi kusisitiza kwamba yule mwanamke wanamtaka, wakimtishia Rambo na wengine kwa kutumia bunduki yao. Rambo hakutaka kumwacha yule mwanamke wamchukue, akachukua bastola yake akawachapa risasi. Rambo yupo chap sana. Wale wamishonari walishangaa baada ya ile tukio. Mmoja wa wamishonari anaanza kutoa lawama kwa Rambo kwamba kuua ni vibaya, kuua ni kosa, ila asingekuwa Rambo huyu Sara asingekuwepo kwenye hii boti. Safari ikaendelea. Rambo anawafikisha wale wamishonari sehemu ambayo walikuwa wanaenda. Wale wamishonari wanaanza safari ya kuelekea kwenye kijiji ambacho wanaenda kutoa msaada wao wa dawa na vitu vingine ambavyo wamekuja navyo. Rambo yeye akarudi kwenye ile boti ambayo aliwaua wale maharamia, akaja akaiwasha moto kupoteza ushahidi, hakutaka ushahidi wowote ule. Baada ya hapo akaondoka kurudi kule ambako alikuwa anaishi. Hawa wamishonari wanafika pale kijijini, wanaanza kufanya vitu ambavyo walikuwa wamevileta na kuwatibu wagonjwa of course, wakiwa hawajamaliza hata muda mrefu pale kwenye kile kijiji, ghafla meja wa kuitwa Tinti, huyu meja wa kuitwa Tinti ndio meja ambaye anamiliki jeshi lake na jeshi lake linafanya maovu yote pale Bama, yani wakiwateka watu wanawaua na wanawake wanawabaka, hawajali. Wakaja wakaanza kuua watu, hakuna huruma, ni kuua mmoja baada ya mwingine, kuchoma nyumba. Watu wakaanza kukimbia, lakini wanakimbia wanakimbia, wanaenda wapi? Maana jeshi la Tinti lilikuwa kubwa.
lilikuwa na watu wengi sana. Watu ambao walionekana wanakimbia waliuawa na waliosalia walitekwa na kuchukuliwa na jeshi la Tinti, na wale wamishonari wakawa wamechukuliwa na Tinti wakawekwa kama mateka. Huyu meja wa kuitwa Tinti ni meja mwovu sana. Kwanza akiona kama familia na kijana tu wa kiume atakuja atachukua, atasema huyu inabidi akajifunze kuwa askari. Rambo akiwa nyumbani amechill kidogo, akiwa anakumbuka matukio ya zamani ambayo yamewahi kutokea toka kipindi kile amerudi Marekani wakamzingua, pia akaenda Vietnam akazinguliwa, Afghanistan pia. Anashtuka kuna mtu alikuwa anamuita. Mtu huyo akajitambulisha kuwa yeye ni pasta wa kanisa ambalo wale wamishonari wametokea. Akamwambia kuwa wale wamishonari ilitakiwa warudi huko Marekani, lakini siku ambazo walitakiwa kurudi zishapita na mawasiliano yao walikuwa nayo, na mpaka wanafika kule Bama mawasiliano walikuwa nayo, ila sasa hivi hakuna mawasiliano, inavyosemekana wametekwa. Kwa hiyo hapa sasa mchungaji akasema amekuja na mamissionary, inabidi waende kufanya ukombozi kwa watu ambao wametekwa, akimwomba Rambo awapeleke sehemu ambayo aliwapeleka wale wamishonari. Rambo hakukataa, alikubaliana na ile swala kwa sababu wale ni Wamarekani wenzie. Cha kwanza akaenda kuandaa silaha yake ambayo ni kisu. Kesho yake safari ikaanza ya kuelekea Bama kuwakomboa wale watu ambao wametekwa na meja wa kuitwa Tenti. Safari ilikuwa ni ndefu, ila wanafanikiwa kufika eneo la tukio. Anawashusha Rambo, ila Rambo alikuwa amejiandaa na yeye akitaka kwenda kupigana, akiwa amebeba vifaa vyake vya kazi. Mkuu wa wale mamisionari akamwambia kuwa wewe ni mtu wa boti, haupaswi kutufuata upigane na sisi kwa sababu wewe hujui chochote kuhusu vita. Kwa hiyo Rambo wakawa wamemkatalia kwenda nao. Wao wakaanza kukatisha kwenye ule msitu wakielekea kwenye kijiji ambacho wale watu walitekwa. Wanafika kwenye kile kijiji, wanatazama jinsi yule meja alichofanya kwenye kile kijiji, walibaki midomo wazi, na wengine walipendekeza kuwa warudi, maana ile mission inaonekana ni ngumu, ila walikuwa washachukua pesa za watu, kwa hiyo ilibidi wamalize ile mission, hakuna kurudi nyuma. Wakiwa pale wanaendelea kuzungazunguka, askari wa jeshi la Meja Tint wanakuja pale, wanawashusha watu, wanatupa mabomu kwenye maji, kisha wanawaambia wapite kwenye maji wakiwa wanakimbia. Yaani wanacheza na roho za watu hawa wanajeshi, na wanafurahi. Wakifanikiwa kufika kwa mbele, wale askari wanaanza kupiga risasi kuwatisha ili waweze kurudi wapite tena kwenye maji. Lile jambo wale mamercenary wanatazama, hawakuweza kufanya kitu. Pale pale mwanaume wa kuitwa Rambo anajitokeza na kuanza kwa shoot kwa mshale wale askari, anawao wote, hakuna kumbakiza mtu, hawa ni magaidi kwa upande wake. Akawaua wote, akafanikiwa kuwaokoa wale wananchi ambao walikuwa wanaonewa na kuchezewa. Rambo akasogea kwa wale mamercenary. Mamercenary walikuwa wamekata tamaa, walichokiona na walichokitarajia sio kile ambacho wamekikuta. Kiongozi wao akataka kuondoka, ila Rambo akamtishia na kumwambia kuwa sisi askari tumeumbwa kuishi bila kujali chochote, ila tunakufa tukiwa tunalinda kitu. Kwa hiyo cha kufanya tuondoke. Yale maneno yakamwingia yule kiongozi wa mercenary, wakaanza safari ya kuelekea kwenye kambi ya Meja Tinti. Meja Tinti yeye na askari wake hiyo siku walikuwepo wana enjoy tu, huku Rambo na wenzie wakiwa wamepanda gari ya wale askari wa Bama. Wanafika wanaanza kugawana majukumu pale. Walitakiwa kufanya ile mission ya ukombozi ndani ya dakika 15 tu, wale wamemaliza. Askari wa Meja Tinti wakiwa wanafurahi na wanawake upande wao wanakunywa na pombe, huku Rambo anawafungulia wale wamishonari mmoja baada ya mwingine, anabaki yule mwanamke wa kuitwa Sara. Wengine wote wakawa wamefanikiwa kuwaokoa, akabaki Sara. Rambo ikabidi aanze kumtafuta yule mwanamke kafungwa wapi. Yule mwanamke alikuwa amefungwa jela yake, na kuna kamanda mmoja alikuwa anamtamani sana yule mwanamke. Anaenda anamchukua yule mwanamke, anaenda naye kwenye geto lake, anafika anamweka chini na kujiandaa kufanya jambo lake ambalo anataka. Rambo alikuwa tayari kashamuona, akaingia kwenye ile nyumba, anamkuta mshikaji anajiandaa kufanya vitu vyake, anamnyonga kikatili, kisha akamchukua yule mwanamke na kuanza kuondoka naye. Akiwa anatoka, bahati mbaya yule mwanamke anaanguka. Askari wa Kibama wanamuona, wanataka kupiga risasi hivi, ghafla wanapigwa na sniper ambaye walikuwa wamekuja nayo kina Rambo. Wakaanza kuondoka. Wale wengine tayari walikuwa washaondoka, walikuwa wametangulia. Alikuwa amebaki ni Rambo na yule sniper na mwanamke. Wakaanza kuwafuata wenzao ambako wameelekea, na ilitakiwa waondoke kwenye yule msitu kabla hakuja kucha, kwa sababu pakipambazuka tu hao askari wa Kibama watakuwa wamejua kuwa kuna watu wameuawa kwenye kambi yao. Wataanza kuwatafuta ni kina nani waliingia kwenye kambi yao. Wanakimbia mpaka wanafika sehemu moja hivi. Rambo ikabidi awaambie waondoke, afu yeye arudi kwanza kufanya kitu. Alijua kuwa wale askari hawataacha vile vile, lazima watawafuata. Sasa wakiwafuata, anataka kuandalia zawadi kwanza, ili zawadi wataenjoy wakiikuta. Rambo, askari wa Kibama wakiwa wanamfukuza kiongozi mmoja wa wale wa mercenary anarushwa na bomu, anaumia mguu. Wakaanza kumpa huduma ya kwanza askari wa Kibama wakiwa wamejaa kwenye ule msitu. Ndipo Rambo sasa anaenda kutegesha bomu ambalo lina uwezo mkubwa na lina uwezo wa kuua watu wengi. Kisha akaanza kukimbia baada ya kulitegesha, sababu alijua lile bomu lina nguvu kubwa sana, linaweza likampata hata yeye akiwa karibu. Askari wa Kibama wanakuja kizembezembe, hawajui ambacho kimeachwa na Rambo. Hiyo ilikuwa ni zawadi yao. Mmoja akafika akatoa karatasi ambayo Rambo aliweka pale pale, ukatokea mlipuko ambao ni mkubwa sana. Wale askari wa Kibama waliokuwepo pale wanauawa wote. Rambo pia na yeye bomu linampata na kumrusha, japo alikumuumiza. Alimwacha yule mshikaji Sniper yani na Sara waondoke wakiwa wawili, afu yeye anakuja kwa nyuma. Sniper na Sara wanafika kwa mbele, wanaweka kituo kwanza, wanaangalia sehemu ambayo walikuja au sehemu ambayo walipitia kwenye boti yao. Yani askari wa Kibama tayari walikuwa washawateka na kuwakamata wenzao ambao walitoroka nao kule, wanawapa kichapo. Hawa ni Wamarekani, wanaleta dharau kwanza kumtukana yule Tinti. Tinti kwa hasira anaamua wauawe, si wanaleta dharau, akaamua pale pale wauawe. Kulikuwa na jamaa ana mashine gani? Mashine hiyo ni noma. Pale pale wakiwa wanataka kuuawa hivi, Rambo anajitokeza anamuua yule jamaa ambaye alikuwa amesimama kwenye mashine, kisha anaichukua ile mashine yeye anaanza kuwaua askari wa Kibama. Ile mashine ilikuwa ni noma, yani ilikuwa ikipita karibu yake askari wa Kibama haimwachi, inamaliza. Na wale askari ambao walikuwa wamekamatwa pale, yani wale wa mercenary wanapata nguvu, wanachukua bunduki na kuanza kuwaua wale askari, wakaanza kuuana. Hakuna mtu aliyeachwa salama kwa upande wa Bama, wote walikuwa na uawa. Vita isikie kwa jirani tena. Wanakijiji ambao walikuwa wanapigania uhuru wao na walikuwa wamechoka mateso ya yule meja, wakajitokeza na kuanza kutoa msaada. Msaada unawasaidia kina Rambo na wanapata nguvu ya kupigana zaidi. Bahati mbaya kuna boti ya kivita inakuja na kuanza kuonyeshea moto wale mamercenary, na ile boti inaanza kumsumbua Rambo. Wale wengine wanaongezeka. Rambo hakutaka kukata tamaa, anasimama na kuishika ile mashine gani, anaanza kuwaua askari wa Kibama. Hakutaka kushindwa. Ile mashine gani inaua kila mtu ambaye yuko mbele, haiangalii mtu, atakapoilenga tu inapita na mtu. Wakafanikiwa kuipiga boti ya kivita ya adui, wakafanikiwa kuwaua. Rambo akamwona yule meja kuitwa Tinti anakimbia. Rambo kwa hasira hakutaka kumwacha yule meja, sababu alijua ndo chanzo cha matatizo yote. Akakimbia na kwenda kumchoma kisu cha tumbo, akawa amemaliza. Vita ile ikaishia pale, wananchi wakawa wamekombolewa. Rambo sehemu ambayo kuna tatizo atakuja kutatua tatizo, ndio kazi yake na hashindwi. Hii nalo anamaliza. Huyu ni John Rambo, akawa amefanikiwa kuwaokoa wale madokta wa kimishonari ambao walikuja kutoa msaada, wakajikuta wao wanataka msaada, na wananchi ambao walikuwa wanateseka na wao wakawa wamefanikiwa kuokolewa. Rambo akaondoka Bama na inavyoonekana anaondoka kabisa Thailand. Sielewi atakuwa anaondoka anaelekea wapi, ila hii itakuwa anaenda Marekani. Kwa hiyo sasa tukutane sehemu ya 5 ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho ya historia kuhusiana na maisha ya Rambo. Huyu Rambo kapitia changamoto nyingi sana. Pengine kuna mtu kapitia changamoto nyingi zaidi ya Rambo, ila yeye hakuweza kuziweka kwenye mtiririko wa movie kama hivi. Tukutane sehemu ya 5 ambayo itakuwa sehemu ya mwisho ya huu mfululizo wa stori ya Rambo. Hii ilikuwa ni sehemu ya 4. Kama umependa sehemu hii, tafadhali subscribe, ulike, usisahau kuweka komenti yako. Asante kwa kutazama. Karibu tena kwenye chaneli hii ya Kuchhi Recaps na kuletea recaps kali sana sana, ni movie zilizotamba zamani.